Lengo la kuja hapa leo, ndugu waandishi wa habari, kuwakaribisha kujionea namna gani Jumuiya ya Umoja wa Vijana imefanya jitihada zake chini ya mwenyekiti Eric James kwa ajili ya kupata vyombo vipya ili kuendana na ustadi wa sasa katika soko la mziki wa dansi hapa nchini, lakini pia kuimarisha bendi yetu ya Umoja wa Vijana ambayo ni sehemu ya chachu ya uhamasishaji katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na pia kwa taifa kiujumla. Kwa mimi kama sehemu ya msimamizi mkuu wa bendi ya Umoja wa Vijana, Vijana Jazz, ambao mimi nitakuwa nashughulika katika shughuli za kila siku za uratibu wa bendi yetu ya Umoja wa Vijana, ninaomba sasa kutangaza rasmi pia kujitolea kwa bendi yetu katika kuhamasisha shughuli za maendeleo ndani ya nchi yetu. Popote kutakapofanyika shughuli ya kiongozi wetu mkuu ndani ya chama chetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, amiri jeshi mkuu, tutamuunga mkono bure kwa kujitolea. Bendi yetu ina vifaa vya kisasa, ina wanamuziki wa kisasa, ina Papi Kocha, ina Beka Ibrozman na pia na wasanii baadhi ambao wako ndani ya Umoja wa Vijana, Vijana Jazz Band. Pia kwa mwaka 2019 tumejipanga kutunga nyimbo mbalimbali zinazohamasisha ulipaji kodi. Mwaka 2019 ni juu ya ulipaji kodi. Kodi ni uhuru, kodi ni uzalendo wa taifa letu. Tutawatungia Watanzania nyimbo za kuhusu kulipa kodi na jinsi Mheshimiwa Rais anavyoweza kuhamasisha Tanzania yetu ifikie katika uchumi wakati Tanzania ambayo itakuwa ni nchi ambayo sasa inaweza kutoa misaada kwa mataifa mengine. Sisi Vijana Jazz tunapenda kuwaambia mashabiki wa Vijana Jazz wa zamani watarajie kukaa mkao wa kula, kuona nyimbo mbalimbali ambazo zimegawanyika. Kuna makundi mbalimbali ndani ya Vijana Jazz, wataona nyimbo mbalimbali za solo artist. Tuna nyimbo mbalimbali za kuhusu Rais Magufuli zimetungwa kama mnaziona huko, zimeshaanza kusambaa sambaa. Za tumepata jembe, tumepata jembe, tumepata chuma, tumepata jembe, Magufuli kiboko yao. Hiyo ni nyimbo mojawapo ambayo wametunga msanii Beka Ibrozman chini yetu Vijana Jazz, na tuko tayari kuhakikisha Vijana Jazz itembea popote pale Tanzania. Atakayefanya shughuli za kitaifa Dr. John Pombe Magufuli, tuko tayari kumsapoti, kujitolea Vijana Jazz Band ambayo ni bendi ya kisasa, bendi ya Umoja wa Vijana. Ina wasanii nguli wa vijana, ina Papi Kocha, ina Beka Ibrozman, ina wasanii wengine ndani ya Umoja wa Vijana ambao wako ndani ya Vijana Jazz. Pia tunawaambia Watanzania, akifanya shughuli Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Vijana Jazz tutakwenda kujitolea. Akifanya shughuli Mheshimiwa Makamu wa Rais, Vijana Jazz tutakwenda kujitolea. Akifanya shughuli Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Vijana Jazz itakwenda kujitolea. Wakifanya shughuli taasisi na mashirika ya umma ambayo yanahamasisha maendeleo kwenye nchi yetu, Vijana Jazz tutakwenda kujitolea. Lengo letu vijana ndani ya nchi yetu ni kuhamasisha maendeleo ndani ya taifa letu. Na lengo la bendi hii kuanzishwa tangu enzi za baba yetu wa taifa ni kwa ajili ya kuhakikisha tunasimamia na kuhamasisha maendeleo ndani ya nchi yetu, kuburudisha. Lakini pia Vijana Jazz tunatoa rai ya kwamba sisi tutakuwa sehemu ya Watanzania wa kwanza hasa kutumia sanaa ya mziki kuhakikisha tunamuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hayo machache, napenda niwaambie Watanzania wakae mkao wa kula kuiona bendi ya Vijana Jazz ikiwa na vijana mahiri, vijana washupavu, vijana wa kudamshi, vijana wa kuhamasisha maendeleo ndani ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena Vijana Jazz.